Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ameziagiza kamati za mazingira manispaa ya Kinondoni kuhakikisha wanaondoa vichaka vyote ambavyo ni hatarishi kwa usalama katika eneo la Coco Beach. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni amesema vichaka hivyo vinatumika na vijana wanaotumia madawa ya kulevya, jambo ambalo halipaswi kuachwa liendelee.
Na sasa natoa maelekezo kwa idara yetu ya usafi kuanzia sasa kuondoa vichaka vile vyote ambavyo sio vya msingi, kubakiza tule uoto wa asili unaohitajika kwa ajili ya kulinda fukwe, lakini ule uchafu mwingine wote hapana. Miba hii ibaki kwa sababu nimeambia ni uoto wa asili, miti ibaki, lakini ule vichaka vyote tuviondoe ili mtu awe asikie vizuri kuja kutembelea Oyster Bay Beach. Kwa mfano leo katika usafi tumekutana na sindano kama hizi. Sasa hizi sindano zinaashiria kwamba kuna vijana tu ambao wanazitumia, tunawaza sababu hapa sio hospitali, sio zahanati wala sio kituo cha afya, kwamba hii imefika vipi huku, na tumezigundua kwenye vichaka ambavyo viko hapa Oyster Bay, eneo kuna vichaka baadhi. Ndio maana nimesema kwamba tuondoe vichaka hivyo.
Hapa mpaka sasa hivi tumebakiza sehemu ndogo. Hivi vingine mnavyoona ni uoto wa asili, tuwezi tukauondoa wote, kwa sababu sehemu ya beach hii inabidi kuwe na uoto wa aina fulani, lakini tutautengeneza vizuri, na hivi vichaka vingine unavyoona vimekatwa tutakuwa tumeondoa. Kwa hiyo siku ya carnival watu watakuja kusambaa katika beach yote, kuanzia hapa ufuko hapa Koko Mihogo mpaka kwenda kule Mapangoni.